Mheshimiwa, tuna matatizo ya kituo cha polisi Alimaua A na Alimaua B, askari hawatoshi, lakini Alimaua B kituo kile kimefungwa kabisa. Na wewe ulikuja siku moja ukashuhudia kwamba palitokea swala la ujambazi katika eneo hile. Sasa mkuu, tutalindaje na ulinzi? Tutalinda shirikishi tu bila combat hiyo? Combat hiyo kidogo watu wanaiogopa.
Kuna vituo ambavyo tulisema kwenye kila kata tuwe ingalau na kituo kimoja, kwa sababu wingi wetu ndio nguvu yetu, silaha zetu ndio nguvu zetu. Unaweza kuwa na askari mmoja kwenye kituo kimoja cha outpost, huyo askari hata kusaidia, hata kuwepo tu, unakwenda kuripoti kesi, hawezi kufanya chochote. Ndio maana tukasema tuchague vituo vichache kwenye kata, tuifungue vile vituo, kwa sababu vitakuwa na askari wa kutosha.
Mfano upo katika motion, sungusungu anakuja anazima tu pikipiki ile anakuvuta. Mimi ilishawahi kunitokea mpaka nikamuuliza wewe ni trafiki au ni nani? Hapo unaponivutia hii pikipiki nikiingia kwenye tairi la gari, ni nani atakayelisha familia yangu? Hiyo kitu inanikera sana juu ya ukamataji wa pikipiki kwa sungusungu.
Na hawa ambao wanaokamata bodaboda, nirudie, wanaokamata bodaboda, kuna wenzetu hawa tambaza. Hawa tambaza ni raia, ni wakala, amepewa kazi na halmashauri ya jiji, ndio anafanya kazi ya ukamataji wa pikipiki. Lakini kusema kwamba sungusungu wanashirikiana na polisi kukamata pikipiki, labda ni swala mmeniambia, sasa tufuatilie tuweze kuona likoje. Lakini kimsingi narudia, sungusungu kama mpo ndugu zangu, fanyeni kazi nyingine, mmekatazwa kukaa kwenye vituo vya polisi.